Lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani.
Nilimpenda na nilimwamini pia, nikampatia nafasi kwamba yeye pekee ndio atakayemili katika moyo wangu. Kiukweli simpendi sana Betina, tena simpendi sana. Naomba utambue kitu kimoja Kiskizi, Zena ndiyo malkia pekee anayetawala katika hekalu la moyo wangu.
Iba rafiki yangu, tatizo unalijua. Hukufanya haki au taratibu zote za sheria. Kama humtaki mwanamke, mpe talaka yake ili ajue yeye kaachwa. Wewe fanya taratibu hizo afu uone kama atakufuata ndugu yangu.
Kiskizi, ukizungumzia swala la talaka, mimi tayari nimeshamwandikia talaka zaidi ya mara 5, lakini kila nikimwandikia talaka anachana, kila nikiandika talaka anachana. Na hii yote ni kwa sababu ameshatambua kwamba sehemu ambayo mimi niliyopo ni sehemu ya mafanikio. Ameshajua kadri siku zangu zinapozidi kwenda mbele ndipo na hali yangu ya maisha mazuri inazidi kuwa juu. Yote hii najua nilichelewa kutoa talaka kipindi ambacho nilikuwa nipo kwenye migogoro naye, na kipindi hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa na mapenzi ya dhati sana kwake, na ilikuwa ni vigumu mimi kutoa talaka kwake. Lakini kitu kimoja unapaswa kutambua, nampenda sana Zena sana, na nipo tayari kwa lolote katika hili.
Basi cha kufanya sasa, sawa, usipoteze muda, nenda kwa wazazi wake katoe talaka. Hiyo itakuwa full stop. Nadhani tumeelewana ndugu yangu.
Hapo kidogo kama nimeanza kukuelewa, nitalifanyia kazi hili swala lako. Lakini sio hilo tu, leo asubuhi nilikuwa nimepanga niende nikakutane naye huyo Betina, lakini kwa sababu umeniletea wazo hili, sio mbaya, nitakwenda kwa wazazi wake, nitaenda kuwashirikisha hili ili nione nawekwa katika wakati gani. Na inaniuma sana kwa sababu mpenzi wangu mpaka sasa hayupo sawa, lakini nakupromise nitalifanyia kazi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi acha niende.
Sawa.
Ila ushauri usiutupe jalalani, ufanyie kazi.
Mimi nakupenda sana, mpaka mwisho wa dunia, na wewe unani.
Ehe, shoga yangu ilikuwaje?
Hey, yule mwanamke alichonifanyia shoga yangu. Si tumekutana naye, kanipiga kanidondosha kwenye maji machafu, ila anabati sana yule mwanamke. Ningekuwa nipo kwenye mudi ningempiga yule, ningemharibu sura, ila tu mwache. Da yake bado ningemnyosha.
Kwa hiyo na kubali kupigwa kirahisi?
Eh, mimi nakubali kupigwa. Si unajua nikilianzisha huwa si nilimalizi.
Au tumpeleke polisi?
Polisi? Yule karagosi wa kumpeleka polisi? Yule niacheni mimi, tamnyoosha.
Wewe muongo shoga yetu. Kweli wewe muongo kweli?
Mimi muongo? Kwa lipi? Niachieni mimi. Mimi ndo najua cha kumfanya.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo tunaenda kwenye vikoba?
Kwenye vikoba lazima tuende. Maana tangia juzi jana sijaenda. Kwa hiyo ngoja niende ndani nikabadilishe nguo, nikitoka hapo tuondoke, sawa?
Sawa.
Sana. Tunapambana kila siku bila hofu ya kitabia, hatutoendana, lakini bado moyo unakutafuta.
Tena afadhali nimekutana na wewe. Wewe umemfanya nini mdogo wangu?
Yeye kakwambia nini?
Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali, si ndio? Tunaulizana maswali. Nimekuuliza swali, umemfanya nini mdogo wangu?
Nimempiga.
Umempiga?
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio umekuwa hodari wa kupiga wadogo za watu. Wewe mwalimu, labda useme unamfundisha. Nisikilize nikwambie wewe. Unaujua ubaya wangu. Unajua hapa kitani mimi ni nani? Mimi ndo muni wa zamani. Sasa usitake nilete uuni pale. Na nilikuja pale, sijakukuta wewe wale kwa kibwana chako. Ningewakuta. Yaani ningewafinyanga finyanga nyinyi mngenijua. Yaani ningechafuka mtaa mzima huu. Nyinyi wa kumtesa mdogo wangu. Alafu wewe nasikia umempiga mdogo wangu.
Kwa hiyo anayafanya, unaona yeye kwako ni mazuri?
Wewe nisikilize nikwambie. Nitakuharibu sasa hivi hapa. Mimi simuogopi wewe mwanaume wako. Yeye ananijua, kamuulize inamba anaijua inamba chafu. Yaani inamba haichekelei ujinga. Sawa eh? Nitakuharibu sasa hivi. Sasa ole wako nisikie tena umemgusa mdogo wangu. Kwa mara nyingine utanijua kama mimi ni wa zamani au muni wa sasa.
Mwambie mdogo wako.
Kelele! Tula wewe.
Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Wewe unaongea kama nani? Nisikilize nikwambie. Mimi ni mtu mbaya, usitake nifanye ubaya. Sawa, usitake nifanye ubaya. Sasa ukitaka kujua ubaya wangu mwingine, mguse mdogo wangu. Chumba wewe.
Usiku nikirudi nimelewa, maneno yanapotea hewani, hata sikujali kwa kitu ila macho yako unitani.
Sasa nyie mpo wawili ndio mmekuja kunichangia mimi.
Kwa lipi ulichokuwa nacho wewe?
Nilikuwa naona maana kumbe ni waovyo.
Tutakuchagua sasa hivi tena na sisi.
Tutakuja kukupiga. Waone nyuso zao zilivyoshuka vibanda vya Mbagala nyie.
Tutakutoa uso, tutakupasua uso wewe. Yaani mtu wenyewe ueleweki, una mbele wala nyuma. Jiangalie kwanza. Sura huna, shepu huna, yaani upo upo tu hata kwenye mkono ujai. Wewe unalingia nini?
Unasema?
Usicheze na hizi namba.
Unasemaje?
Unatuweza wewe?
Unasemaje?
Unatuweza?
Nawaweza. Kwani nyie ni wakina nani?
Jaribu uone.
Jaribu.
Nakupenda sana, hata nikikosea bado naweka moyo mbele, na wewe unanipenda sana.
Vipi shoga yangu, mbona mbio mbio nakuona kuja unakimbizwa na nini ndugu yangu? Naona unakuja unakimbizwa, unakimbiza mwenge.
Niacheni tu shoga zanguni. Nimekutana Mwadawa na cha usiku. Yaani walikuwa wanataka kunipiga, yani hapo nimekimbia nimewaponyoka, yani wangeniumiza udugu zanguni.
Hebu kwanza uko wapi tuwafuate?
Yaani hapa sijui wananifuatilia. Yaani hapa wametumwa na Zena anakwambia.
Basi
Wapo wawili.
Ha, ndio unaogopa, unachukua hata mawe unawatwanga nao, unaogopa nini? Vimba umba wale walioshindikana hawana hata nyama wale. Unawakunguta kisawa sawa.
Hapa ndio nilikuwa nakuja kwenu ili twendeni mnisaidie. Twendeni ndugu zangu, ni hapa ndio nilikuwa nafuata nyie mguu wangu.
Amezidi
Twendeni.
Ndio maana tuachane kirahisi, kitabia hatukuendana, lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani. Moyo wako kawa ganzi, ukashita.
Zena! Zena!
Wewe Zena si utoke huko lakini.
Toka wewe malaya mkubwa naye uliiba na umeza watu wewe. Njoo tukuonyeshe kazi.
Nyie kina nani mnapiga kelele kwenye mji wa watu? Nyie kina nani nawauliza?
Hivi wewe ni wa kunitumia mashoga zako waje nipige mimi?
Kwa hiyo
aha, ninakuuliza unajibu jeuri. Sasa leo ndo utaona tamu na chungu iko wapi. Sasa leo ndo nakuonesha mimi mwanamke.
Wewe na umeza watu wewe.
Nimeambia mwachie, nimeachie, nimeambia. Niachieni. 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 Niachieni kwani mtokeni hapo mnye.
Nakwambia.
Wewe ni nani bwana?
Unajikuta nani? Afu hiyo ni trailer nikwambie ndugu yangu. Mara kwanza nilikupiga hakusikia. Hii ni safari ya pili unarudia. Sasa safari ya tatu nitafanya kwa vitendo.
Mwambie rafiki yangu, mwambie na hao mashoga zako tutawakomesha.
Malaya wakati mwingine tutakutana naye.
Malaya tuboga hao.
Ukashitaki kwa fangazi, lakini bado tunasikia hii pain. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi mara mbili. Niliukosea upendo wetu, nikajichanganya na giza la hizi njia zilizo chache. Wewe ukalia kimya, mimi nikabeba lawama zetu.
Hawa shida gani? Una nini? Hebu kaa kwanza hapa. Kaa kwanza hapa. Ehe, nini shida?
Yaani mume wangu Yule mke wako kaja hapa nyumba yangu nichukua hii hayo kwenda kunipiga na marafiki zake.
Yaani Betina ametoka huko alikotoka amekuja kukuchukua kwenda kukupiga?
Ndio mume wangu.
Kisa nini?
Mimi sielewi.
Oh my God.
Ameniumiza mgongo. Mgongo wangu mimi unaniuma.
Basi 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 basi. Basi, basi, haya, tulia tulia. Yule Betina ananitafutia nini sasa? Ananitafutia nini sasa katika maisha yangu? Yaani nyumba imeshakuwa nuksi sasa. Ni mara 10 hata kuhama. Maana halijaisha hili linaanza hili, likitoka hili linaanza hili. Ila atanijua mimi nani? Huu mguu nitakaotoa hapa. Ataenda kuniambia ni kwa nini jua la asubuhi la leo liliona. Hii inakaaje hii?
Mimi sielewi mume wangu amekuja na marafiki zake.
Changamoto ya kwanza haijaisha, hili haijaisha. Hii nyumba ishakuwa na nuksi, ni bora hata kuhama hii nyumba. Hebu nenda ndani. Tulia sasa.
Lakini penzi halifiki rahisi. Ukiniita nitarudi pole pole, nikitafuta amani ya kweli. Mimi nakupenda sana, hata nikikosea bado naweka moyo mbele na wewe.
Ndugu zanguni, mmejua kunikosha. Huo ndo udugu na huo ndo urafiki. Langu lenu, lenu langu, au sio? Mmejua kunifurahisha. Yaani hapo huo ndo udugu, huo ndo urafiki.
Ah, amezidi malaya yule.
Lako langu, lako lenu langu. Ndio hivyo. Msijali.
Unanipenda sana na wewe
Ah, kumbe kukimbia mnajua eh. Haya. Hivi wewe ni kitu gani hasa kilichokufanya utoe mbaliga zako kulikotoka na kwenda kwenye mji wangu kumchukua mpenzi wangu na kuanza kumpiga mangumi?
Nakupenda, nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Mapenzi? Mapenzi? Haya ndio mapenzi? Kwenda kumchukua mtoto wa watu na kumpiga, haya ndio mapenzi?
Kwa sababu yuko na wewe ndio na mimi nimeamua kufanya hivyo. Na sitaacha kuendelea kufanya hivyo.
Hivi wewe Betina, una akili timamu kweli wewe? Haya, mtoto wa watu amekukosea nini? Hivi imagine ungempiga umemuua, ungekuwa wapi saizi? Kwa nini unashindwa kujitambua? Kwa nini hujaelewa mwanamke? Alafu wewe mimi si umenikosea? Si umenitendea mengi? Wewe ulinitendea mwanaume suruali, eh? Ukaniona mimi hapa sina maana. Leo hii nimevaa sketi. Leo hii mimi nani kwako? Wewe si ulinikataa wewe? Hauna sababu wala mamlaka ya kutoka na kwenda nyumbani kumpiga mpenzi wangu. Unampiga wewe kama nani?
Moyo hatuachani kirahisi, kitabia hatutuendana, lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangasi, lakini bado tunasikia hii pain. Nikikumbuka usiku ule, naomba tuanze tena taratibu, kwa sababu mimi nakupenda sana. Ah, na bado nakuamini. Mbaya, narudi sana, lakini sioni pa kukata. Usiku nikirudi nimelewa, maneno yanapotea hewani, hata sikujali kwa kitu, ila macho yako unitani. Mimi nakupenda sana, hata nikikosea bado naweka moyo mbele, na wewe unanipenda sana. Ndio maana tuachane kirahisi, kitabia hatupendi.